Niranu Alfursi, ile mioto ya Wafursi ile. Kuna moto kule wanasema ulikuwa umewaka kwa karibu miaka 1000 haujazimika. Nuru ya Mtume wakati anazaliwa iliuzima ule moto. Alafu kishiba ugali wa mhogo na mteke, unataka kuonyesha kwamba wewe una nafasi sawa sawa na huyu bwana mkubwa. Ni chai. Wakati yeye anazaliwa bwana Mtume, kharajat min ummiha, imetoka kharajat, imetoka nuru min ummi, kwa mama yake. Adaat laha, ile nuru ilitoa mwanga, ikawa ikapeleka nuru mwanga, akawa anaona kusuru Sham Kaisariya. Hayakuwa ni mambo ya hovyo haya, yalikuwa ni mambo makubwa kabisa ya bwana Mtume. Kwa hiyo kuzaliwa kwake kulikuwa kuna mambo makubwa sana ambayo yametokea. Sayyidina Jafar amesema kwenye kitabu chake, asema wa dhahara inda wiladatihi khawariqu wa gharaibu ghaibiyya. Lakini kwa nini haya mambo yametokea? Sheikh Wabango leo ninaambia kwenye kilio niliweza kuzungumza, nizungumzie bila. Ile bahati mbaya bila imevuka kidogo. Tutakwenda na habari hizi kidogo. Kwa nini Bwana Mtume alizaliwa Maka na hakuzaliwa hapa Kagera? Maana kama ingetokezea Bwana Mtume akazaliwa Kagera, kula ngazi ilikuwa sunna, au si? Lakini kazaliwa zake huko, kwa hiyo mambo ya sura ni chende. Kwa nini kazaliwa Maka? Kwa sababu Maka ndiyo mji mtukufu na mji mkubwa zaidi wenye heshima kubwa ambao Mwenyezi Mungu ameuchagua. Kwenye Qur'an Mungu ameutaja akasema, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lil'alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi 'ala an-nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin. Nyumba ya mwanzo kabisa iliyowekwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuabudu watu ni ile iliyoko Maka yenye baraka, eneo ambalo ni mahala pa watu kulia na kusaga meno. Ukifika Maka ukiona ile Kaaba unahisi kama umepigwa na umeme. Sasa Maka ni haram, imechaguliwa na Mungu. Ndani ya msikiti ule kuna aya, dalili nyingi mbalimbali, zote zinaonyesha uwezo wa Mungu. Miongoni mwa dalili hizo ni makamu Ibrahim, mahala aliposimama Nabiullah Ibrahim, Mwenyezi Mungu akalipa amri jiwe liwe teketeke, alipokanyaga likaacha athari yake ya kuu, footprint ikabaki mpaka leo ipo. Na sisi tumeambiwa pale ukifika swali, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, pale msali ukifika pale. Ndani ya msikiti ule kuna mahala panaitwa Al-Multazam, mahala ambapo watu wanalazimika kukaa hapo. Ukishika hapo ukakaa ukaomba dua inajibiwa.
Ukishika ile almutazi, kuna kama kipazia kile, ukishika madhambi yananyonywa. Ni mahala ambapo malaika hawakatiki. Pale kuna eneo linaitwa Al-Hatib. Zamani watu wakiapizana hapo, ukiapizwa hapo utoki. Watu hufanya pale wakakusudia kufanya dua na nini. Hata Imam Nawawi wakati amekwenda hija, unajua unaweza kuwa shehe alafu unataka kwenda hija, lakini haujui mipango ya hija mle, lazima ufundishwe. Hija sio tu kusoma kwenye vitabu, ukasema ukadhani utajua kono hujui, lazima ufundishwe. Sasa Imamu Nawawi anauliza Al-Hatibu ni wapi? Mtu mwingine anasema mimi sipajui. Sikia. Kamaliza mwingine Al-Hatibu ni wapi? Sawa. Wanatafuta pale aliposema Imamu Nawawi Al-Hatibu pale. Na yule ndio Imamu Nawawi mwenyewe. Alikuwa akiandika kwenye kitabu. Unafundishwa, ni mahali patukufu mno. Kuna kaburi ya Nabii Ismail ndani ya Kaaba. Mimi nawaambia wale wanaokataa kwamba watu hawawezi kusali kwenye misikiti ambayo ina makaburi. Msikiti wa Maka ni makaburi matupu mle ndani. Ismail akiwemo ndani. Na watu ukimbilia kwenda kusali pale pale. Ukimaliza kutufu unazunguka, ukimaliza unatafuta nafasi ya kuingia mle. Ni vita la kuingia. Sio wanaziazilia. Ukimaliza pale kuna mau Zamzam. Unakwenda kunywa mau Zamzam, maji ya Zamzam. Maji ya ajabu. Yale maji ukiyanywa yanakutibu kama una mgonjwa. Bwana Mtume anasema mau Zamzam lima shuriba lahu. Maji ya Zamzam ni kwa nia na anayanywa. Vile unavyonuia wakati unakunywa ndivyo itakavyokuwa hivyo. Imam Shafi anasema bahati mbaya sana sharibnahu lililmi, ya laitana sharibnaha litaqwa. Tulipokunywa haya maji sisi tulianywa kwa sababu ya kupata elimu. Bahati mbaya sana tulianywa kwa sababu ya kutafuta elimu. Ingekuwa sijatafuta ucha Mungu ingekuwa jambo zuri sana. Imam Shafi alikuwa sio mcha Mungu. Eh? Kwa nini anasema hivi? Tawadhu. Kwa elimu kubwa, alikuwa na akili kama mchwa. Imam Shafi akisoma kitabu huu kurasa mwingine inabidi aufunike asiuone, kwa kuogopa asije akapandana maneno. Genius. Sisi ukihifadhi maneno inabidi ukariri mara 50 na au na una aina ina alu ana a. Ukienda kulala ukiamka imeruka. Mimi niliteswa sana na sura moja inaitwa Abu Tausi. Katika sura kaliniadhibu sana. Abu Tausi jaiha hu fi raisa. Lakini wale walikuwa na nguvu kubwa ya kuhifadhi, walikuwa na Mungu. Na walikuwa wacha Mungu, sio kwamba hawakuwa wacha Mungu, wacha Mungu wakubwa. Lakini ni ile hali ya kufuata mwenendo wa Mtume. Tunaambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yeye mnacho kwa mtume wa Mungu kiigizo kizuri. Walikuwa wanamuiga mtume, wanajifanya wanyonge. Lakini hawakuwa wanyonge. Wanajifanya hawana ucha Mungu. Walikuwa wacha Mungu. Bwana Mtume alikuwa anawatukuza mitume wengine kuliko yeye mwenyewe. Sikia maneno anaposema Mtume, rahimallahu akha Luta, Laqad kana yawi ila rukni shadid. Mungu amrehemu ndugu yangu Lut, alikuwa anakwenda kujihifadhi, kujikinga katika ngome imara. Wa rahima Allahu akha Nuh, Mungu amrehemu ndugu yangu Nuh. Mtume kawataja hawa wawili, rahima Allahu akha Luta laqad kana yawi ila rukni shadid wa rahima Allahu akha Nuhan law kuntu makanahu la ajabtu da'i. Mungu amrehemu ndugu yangu Luti, alikuwa anakwenda kwa Mwenyezi Mungu kwenye ngome imara, alikimbilia kwa Mwenyezi Mungu wakati watu walipokuwa wanakuja haraka haraka kutaka kufanya mambo mabaya kwa wanaume wenzao. Kuna wanaume wengine ni mafidhuli, hawahamasiki kwa wanawake hata kidogo, wao wanahamasika kwa migongo ya wanaume wenzao. Jamani, atatuna rijala shahawati min duni nisa, nyie bwana mnataka wanawake, mnakataa wanawake, mnataka wanaume. Tabia gani hizi mnaleta nini? Haulai banati kuntum fa'ilin, watoto wangu hawa hakika wa wenu, hamna mahali. Sasa bwana, mala na haja ila banati, sisi hatutaki watoto wako, sisi tunataka hawa wanaume vigori. Kumbe malaika tuwatomoe wenyewe hawa. Na mkewe alikuwa yupo, au sio? Wale malaika wakaja, waliwaangamiza wale watu na Nuh na wake zao. Lakini bwana Mtume baada ya kuwataja watu hao akasema maneno yafuatayo: wa rahimallahu akha Yusufa, Mwenyezi Mungu amrehemu ndugu yangu Yusuf, lau kuntu makanahu la ajabtu da'i, kama mimi ningekuwa nimeshika nafasi, ningekuwa kwenye ile nafasi ya Yusuf, mimi ningeitika wito. Yusuf alipoambiwa toka jela, Aisha kama miaka 10 na upuzi, akasema kabla sijatoka mniambieni kwamba umejua kwamba mimi sio mtu nilikuwa mzinzi. Wale wanawake wameshakoma, wametulia. Mtume anasema kama ingekuwa ndio mimi kwa fursa hii, baada ya kukaa jela kwa muda ule, la ajabtu dai, mimi ningeitikia wito tu, ningetoka zangu jela, wala singeuliza jambo. Swali langu je, hawa swali langu mimi, hawa mtume hawa na Nabii Muhammad, semeni nipe nani bora? Kwa nini kasema haya? Kasema kwa sababu ya tawadhu. Ndio maana Imam Shafi anasema tulianywa haya kutafuta elimu tukapata, laitani tulianywa kwa sababu ya kutafuta takwa tungelipata haya yote, huwezi kuyapata. Nde Masjid al-Haram ndio kuona mtume. Kwa hiyo unapokwenda Maka kuhiji, unakwenda kuona nani? Na mtume. Sasa ule uwanja ni mkubwa mno, kwa hiyo lazima atokee mtume mkubwa pale, ndio akakuwa mtume. Kwa tabia ya Waarabu walivyo, mtume angekuwa anatoka huku kwetu Kigoma, hamna Muislamu. Waarabu walivyo, kama mtume katoka huku mkata vigazi, wapi la
Allahumma salli wa sallim.
hali hii ndo kwao. Angalia mashambulizi wanayompelekea Mwarabu mwenzao, anazungumza lugha yao, kawapa heshima hawajawahi kupewa na mtu yoyote. Hao Waarabu walikuwa wanatawaliwa wote, Waarabu walikuwa wanatawaliwa na Daulatul Bizanta, Warumi. Hata wakati Mtume anafanya mabadiliko ya kiuongozi, ya kisiasa, ya kijamii, bado mabadiliko ya kiuchumi yalikuwa bado magumu. Hela zilikuwa zinatoka Urumi. Hizi dirham na dinar zilikuwa zinachapwa na kutengenezwa katika Daulatul Bizanta, Warumi. Lakini yeye ile elimu yake, mafundisho yake, mipango yake ya kuwakomboa ndio imewaletea ule ustaarabu. Leo wanaweza kuja huku Waarabu, wanakuta kuna watu wanazungumza Kiarabu, au sivyo? Tena wengine wanapiga Kiarabu vizuri kuliko ni wao, wao ni vile kiamia kile, anapiga maneno ya hovyo hovyo tu, karakasha karakasha. Mmepewa kitabu kizuri Qur'an Arabiyyun Mubin cha Kiarabu fasaha, hamtaki kutumia kile, mnataka kuzungumza kila watu na lugha yao mahalia. Yeye kaunganisheni katika lugha moja ya Kiarabu fasihi. Kama wangekuwa wanatumia busara, wakatumia hii lugha ya Kiarabu vizuri, wangetawala dunia. Lakini wao ndio wa kwanza wanatoa mamilioni ya fedha kumdhoofisha Mtume.